Oya, mdau, ati DNA imechakachuliwa na Hazar sio mtoto wa ukoo, alafu kashikwa fasta na kutupwa jela kwenye kiza kinene. Breaking news mwanangu, leo kijiweni bomu la mwisho limelipuka na kumfukizia mbali yule nyoka kuliko unavyofikiria. Mambo vipi mdau wa G Hamasa? Kama kawa, mzee wa ubuyu na dondoza moto kapandisha mzuka wa kibabe kijiweni. Leo mwanangu, ule mchezo wa siri na hila za Hazar umefikia tamati ya hatari. Hakika mambo ni moto, kaa mkao wa kula upokee dondoo kamili. Mwanangu, mambo yakawa magumu kati ya Yusuf na mdogo wake Melis. Yusuf alikuwa na furaha kubwa baada ya kushinda hela kwenye kamari kwa kutumia simu yake. Akamwambia mkewe Zelia, "Umeona kipenzi, tumeshinda. Sasa hivi deni limeisha na hatutakuwa wanyonge tena." Lakini Melis alipoingia akawaka kwa dharau akisema anataka utajiri wa Alaz na hataki kuishi kwenye umaskini. Yusuf akamshika bega akamwambia maneno mazito yanayochoma moyo. "Melis, hapa tunapoishi panaweza kuwa na unyevu na kiza, lakini kuna upendo na jasho la halali. Hizo hela za Hazar unazozikimbilia, unafikiri zina baraka? Zimejaa damu na laana za watu wanyonge. Ukizifuata hautakuwa yule Melis wetu wa zamani, utachafuka na kuwa mbaya." Melis akalia kwa hasira na kukimbia akisema, "Mimi nataka kuishi kwa furaha na Jemo wangu, sitaki tabu." Devran aliporudi nyumbani akiwa hoi kinoma baada ya kazi ngumu ya kufua nguo mwanangu, Azizi akamwambia, "Oya Devran, inuka, mikate ya iftari imefika." Devran akawa analia kimya kimya, "Mwanangu, mimi nimechoka sasa hivi, mkono wangu haunyanyuki kabisa, nisaidie bwana." Ghafla mlango ukafunguliwa. Kumbe timu nzima ya akina Yusuf, Zelia na ndugu zao wametia timu na vyakula vyao ili wale iftari ya pamoja. Furaha ikasogea mezani, bismila ikasomwa na mambo yakawa kama kawa. Devran akapata nafasi ya pembeni na shemeji yake Yusuf. Yusuf akatoa hela mfukoni. "Oya mwanangu, hii ni ile deni langu kwako, nilikuwa na kurundishia." Devran akagoma akasema, "Yule mtu niliyemdai alishakufa, imeishia mwanangu, weka hela yako." Yusuf akasisitiza, "Hapana bwana, hii nimeipata kihalali kwa jasho langu, chukua." Wakati wanakaribia kufungua kinywa, mlango ukagonga tena. Kuingia ndani, akatokea Mama Pervina akasema, "Ina maana kwenye hii meza mimi pekee ndiyo sikutakiwa?" Devran akamkazia macho akisema, "Ukafuata nini huku sasa?" Pervina akaanza kuleta sumu na fitna hapo hapo. Akamgeukia Yusuf, "Vipi mwanangu, unafurahia ndugu yako kuwa na hela? Mdogo wako Melis amegoma, amesema hataki tena talaka kwa sababu bado anampenda mume wake Hazar." Yusuf akashtuka kinoma, lakini Azize akamwambia, "Tulia Yusuf, huyu mama amekuja kuleta fitna wakati wa iftari." Devran akasimama kwa ukali akamshika mama yake mkono, "Yatosha, ondoka kwenye nyumba yangu, sitaki uharibu furaha ya mtoto wangu anayekuja." Pervina akapiga yowe, "Unanifukuza mama yako mzazi mbele ya wageni?" Devran akamtoa nje live bila kumwonea haya. Wakiwa nje ya mlango, ghafla akatokea kijana wao akihaha na makaratasi mkononi. "Bwana wangu, baada ya amefungua mdomo na kusema ukweli, wale walihaki misumo ya maabara na kubadilisha vipimo vya DNA. Hazar sio ndugu yako, sio mtoto wa ukoo huu." Devran akachukua lile karatasi akamtupia Mama Pervin usoni. "Tazama sasa, hukutaka kuniamini mimi mwanangu wa damu, ukamkumbatia yule mshenzi. Sasa jionee mwenyewe." Pervin akaanguka chini akilia kwa majonzi na kusaga meno. "Devran mwanangu, nisamehe, mwanangu nilikosea, nishike mkono." Lakini Devran akampa kisogo. Hapo ndipo baba mtu akamwambia Pervin, "Kijana yuko sahihi, tulifunga masikio yetu. Sasa hivi tunatakiwa kukaa na aibu yetu." Huku nyuma, Mama Pervin baada ya kugundua kuwa ametapeliwa upendo na Hazar, aliamua kufanya mapinduzi ya mwisho. Akaenda kukutana na Hazar miti usiku wa manane. Hazar akajua amepata wokovu, akasema, "Mama, nilijua tu hautaniachia njiani." Lakini Pervin akamwambia kwa sauti ya baridi, "Mimi sio mama yako. Ulipitia maumivu yetu ukatuharibia familia." Ghafla, Devran na kikosi cha polisi wakazunguka eneo hilo. Devran akamshushia konzi la uso Hazar. "Wewe sio mwanamme. Mwanamme gani anataka kuoa mke wa ndugu yake kisa tamaa?"
Hazar akaanza kucheka kama kichaa. Sawa, nizuie sasa hivi, nishushie chuma niue fasta. Lakini Devran akamwambia, hapana, nimekuandalia adhabu nzuri zaidi. Najua hofu yako kubwa tangu ukiwa kijana sio vyumba vidogo, bali ni kiza na pingu za jela. Askari wakamkamata Hazar na kumfunga pingu fasta kwa makosa ya mauaji ya Bekir Yilmaz, Sadik Karai na jaribio la kumuua Devran. Hazar akaanza kupiga yowe akitetemeka, sitaki kwenda huko, msinitupe kwenye kiza, sitaki jela. Lakini wapi, akaburuzikwa kama mzigo. Mwishoni mwa dhuruba, Devran na Azize huku wakiangalia anga la usiku. Devran akamwambia, umeona kipenzi, kazi ya mwanamke au mwanamume haitofautiani, maisha ni kusaidiana. Azize akatabasamu, je, unahisi kitu sasa hivi Devran? Devran akavuta pumzi ndefu, ndiyo mwanangu, nahisi amani ya kweli. Mambo ni hivyo, balaa. Mwanangu, dondoo ya leo inatupa darsa lenye uzito wa tani 7. Hela ya dhuluma na uongo inaweza kukupa heshima ya muda mfupi, lakini ukuta wa ukweli ukisimama unakuacha uchi wa mnyama. Hazar alitumia ujanja wa DNA ili kuwa kileleni, lakini mwisho wake umekuwa wa fedheha ndani ya kiza cha jela. Na kikubwa zaidi mwanangu, mali ya halali yenye upendo ndani ya kibanda cha unyenyekevu ni bora kuliko mabilioni ya dhuluma yaliyojaa laana za wanyonge. Jifunze kuridhika na kupambana kwa jasho lako ili upate furaha ya kweli moyoni mwako. Oya mdau wa G Hamasa, unadhani Melis atarudi kwenye akili zake baada ya kuona Hazar amesombwa na kuelekea jela, au bado ataendelea kung'ang'ania ule utajiri wa haramu? Na je, maisha ya Devran na Azize sasa hivi yatakuwa ya amani jumla jumla? Dondosha comment hapa chini. Kama umefurahia jinsi ule uongo wa DNA ulivyobumburuka na Hazar kunaswa mkenge, gonga like ya nguvu kinoma. Na usisahau kusubscribe hapa G Hamasa, maana hii drama inakaribia tamati kwa ushindi mkubwa. Comment next, tuwahi mbele ya muda. G Hamasa, sisi hatulali, tunakesha na ubuyu wa mjini. Tukutane dondoo ijayo, mambo ni moto. Pamoja.